Kuwa wa kwanza kuhabarishwa saa 24 kwa kusubscribe MKEMIA TV.
Mambo vipi? Heri ya mwaka mpya popote pale ulipo. Kama umefanikiwa kuona mwaka mpya, jipige mara tatu kifuani alafu sema asante Mungu, kwa sababu sio kila mtu ambaye amepata nafasi ama amepata fursa ya kuona mwaka mpya. Karibu kwenye mahojiano yangu na afisa habari wa klabu ya Fountain Gate, K Mziwanda, azungumze kuelekea katika mchezo wao dhidi ya Simba Queen, mchezo utachezwa katika uwanja wa Uhuru, mchezo ambao watu wengi wanaenda kutafsiri ni mechi kubwa kweli kweli kwenye soka la wanawake. Tuko naye hapa. K, mambo vipi?
Safi salama.
Wema.
God ana bless, tunashukuru Mwenyezi Mungu tumeuona mwaka mpya. Hii ni furaha. Tunamshukuru Mungu. Tumekuwa na safari ndefu sana. Lakini alhamdulillah 2023 tupo nayo sambamba, lakini pia tumeuona mwaka mpya. Nafurahi nimeuona mwaka mpya nikiwa timu bora ikiwa inaongoza ligi kwa alama 9. Kwa hiyo kwangu ni faraja kubwa na ni faraja ya kila mwanafamilia wa Fountain Gate. Kwa hiyo sisi ni tumefurahi, na umesema tujipige kifuani mara tatu, sisi tunaongeza tena mara tatu, double iwe mara 6, alafu sema asante Mungu, asante matajiri wa soka kwa kuleta radha ya soka la wanawake Tanzania.
K, mpo kwenye kilele cha ligi kuu mkiwa mna alama 9, hamjaruhusu goli lolote mpaka sasa hivi. Lakini tumeona bado sajili zinaendelea. Hamtosheki na mlichokuwa nacho?
Nafikiri ni kwenye engo ya kujiimarisha. Ukizingatia msimu huu sisi malengo yetu makubwa ni kuchukua ubingwa msimu huu, kwa hiyo tunaimarisha kikosi chetu, na leo saa 10 jioni tunataka kufanya mapinduzi ya soka la wanawake. Tunataka tuwaaminishe watu ama tuudhihirishie umma tunaposema Fountain Gate Princess, sisi ni matajiri wa soka. Tunataka tudhihirishe kwa vitendo, kwa maana leo saa 10 kamili za jioni kuna watu hawataamini macho yao, kuna klabu zitastack, kuna watu wataingia kwenye mtikisiko mkubwa. Yani kama ni jini mvurugano basi litaendelea kukolea. Sisi tunaenda kupiga kwenye mshono yule ambaye wanamtegemea, yule ambaye kwao wanaona ni bora, basi sisi kama matajiri wa soka tunaenda kupiga pale pale kwenye mshono. Sasa wao wenyewe watachagua aidha watulie sindano iwaingie ama watikisike sindano iwakatikie, lakini sisi kama matajiri wa soka saa 10 kamili za jioni tunakwenda kulitikisa soka la wanawake na kuwaaminisha watu, kuwadhihirisha kwamba tuna uwezo wa kumchukua mchezaji yoyote kutoka klabu yoyote, kutoka nchi yoyote, aidha Afrika ama nje ya Afrika. Kwa hiyo sisi leo saa 10 kamili za jioni, matajiri wa soka Fountain Gate Princess, vinara wa ligi, tunakwenda kuitikisa Tanzania na viunga vyake vyote, tunakwenda kupiga kwenye mshono. Wao watachagua wasimame au wakae, watembee au wakimbie, kazi ni kwao. Ila leo tunahakikisha kwamba saa 10 kamili za jioni Instagram itasheki kwa usajili ambao tunakwenda kutambulisha leo.
Kuna story mnahusishwa kupeleka maombi ya ama kupeleka tusema kununua kwa wahitaji wachezaji wa ofa, wachezaji wa Simba Queen, akitajwa Opa, Asha Jafari pamoja na Joel Bukuru Mariamu. Watu wakasema ni kama mnataka kuwatoa kwenye lele kuelekea kwenye mchezo wenu wa tarehe 4. Hizi stories zikoje?
Kwanza watu wajue dirisha limefunguliwa, dirisha dogo la usajili limefunguliwa. Kila klabu ina haki ya kupeleka ofa yoyote kwenye klabu yoyote. Hawa wachezaji ambao umewataja wote ni wachezaji wazuri. Klabu yoyote inatamani kuwa na wachezaji wa aina hiyo. Kwa hiyo kama hayo yanasemwa na hili ni dirisha la usajili, lolote linawezekana. Hakuna ambacho kinaweza kupingika, kwa sababu mpira ni fedha na sisi ni matajiri wa soka. Ajaye kwetu tutampokea. Sisi hatuna iana kaka, yani sisi hatuna noma kabisa. Na kama stories zinasemekana, watu wanasema alisemwalo lipo, kama alipo linakuja, kama si wakati huu wakati mwingine. Kwa hiyo ni wachezaji wazuri, na sisi kwa sababu tuna malengo mapana, malengo makubwa, tunatamani kuwa na mchezaji yoyote mzuri, kwa sababu uwezo tunao, uwekezaji tunao na pesa tunayo. Mpira pesa, sio maneno.
Huenda saa 10 akatambulishwa yoyote katika watu watatu.
Lolote linaweza likatokea. Kikubwa tu ni watu waendelee kutufuatilia kwenye peji zetu za Instagram ambazo tunatumia Fountain Gate Princess. Habari zote za nani atakwenda kutikisa soka la wanawake Tanzania bara watazipata kupitia Fountain Gate. Kaka, msimu huu hatuachi kitu. Yani liwalo na liwe, ila sio ile ya Mbosso, ila sisi tunasema liwalo na liwe. Msimu huu kaka, Tuna vitu vikubwa tunataka tufanye, na tunashukuru Mungu mpaka sasa hivi soka la wanawake liko mikono salama kupitia matajiri wa soka, na kila Mtanzania anapaswa kufahamu kwamba kwenye nchi hii ukiachiana tu wale watu wa Kariakoo, ipo timu inaitwa Fountain Gate Princess. Sasa hivi nembo ya soka la wanawake, taswira ya soka la wanawake ipo kwenye mikono salama kupitia Fountain Gate Princess. Inalibeba taifa hili kupitia soka la wanawake, na kila mtu anapaswa kufahamu kwamba sasa hivi ukitoa wale watu wa Kariakoo ukiwaweka pembeni, sasa hivi hakunaga kwanza dabi ya watu wa Kariakoo. Kuna mchezo wa kawaida watu wa Kariakoo. Dabi halisi ni tarehe 4, Simba Queen dhidi ya Fountain Gate Princess. Hiyo ndiyo dabi ya ligi kuu ya wanawake Tanzania bara. Dabi ya ile tunasema ni wapinzani. Ila ukizungumzia dabi unazungumzia Fountain Gate Princess dhidi ya Simba Queen. Hiyo ndio dabi na ndio mchezo ambao unasubiriwa kwa hamu na Watanzania wengi. Watu wengine wanaiona tu Fountain Gate Princess either kwenye page ikiongoza ligi, hawajawahi kuiona wa kuishuhudia ikiwa uwanjani. Sasa mimi nawaalika kama msemaji wa vinara wa ligi, msemaji wa matajiri wa soka, msemaji wa timu kubwa Afrika Mashariki na Kati, na huenda kaja kuwa timu kubwa barani Afrika. Hilo linawezekana. Hata mbuyu ulianza kama mchicha. Sasa hivi kama ni mbuyu ushafika kwenye kutoa matunda yale. Ehe, kwa hiyo wakaribie wana Dar es Salaam, waje kwa wingi, waje kuiona sasa ile dabi ya soka la wanawake. Kuna dabi ya Kariakoo, alafu kuna dabi ya soka la wanawake kwa ujumla inapatikana kati ya Fountain Gate Princess dhidi ya Simba Queens. Kwa hiyo msimu uliopita tulipoteza michezo yote miwili mbele ya Simba Queens. Lakini msimu huu kaka, iwe inyeshe jua, liwake jua, inyeshe mvua, sisi tunao. Yaani tunazitaka alama tatu kwa namna yoyote ile kutoka kwao Simba Queens. Kwa hiyo tutawaheshimu kwa sababu ni timu kubwa, tutawaheshimu kwa sababu ni wabingwa watetezi wa ligi. Kwa hiyo sisi tutakwenda tukiwa tunajua kabisa tunakwenda kucheza na timu ya aina gani. Lakini pia hata maandalizi ambayo tumefanya ni tofauti na maandalizi ya timu yoyote ambayo tumekwenda kucheza nayo. Of course tumecheza mechi mbili ugenini, tumeshinda alama 5, tumeondoka na alama 6. Tumecheza mechi moja nyumbani, tumeshinda magoli 2, tumeondoka na alama 3. So tuna alama 9 na magoli 7, hatujaruhusu goli la aina yoyote. Kwa hiyo mchezo wa tarehe 4, siku ya Jumatano, kila mwana Dar es Salaam anapaswa kuhudhuria kwenye dimba la Uhuru kuja kuishuhudia ama kuja kuwashuhudia mabingwa wapya Fountain Gate Princess dhidi ya bingwa mtetezi wa ligi kuu ya wanawake. Kwa hiyo mimi niwaalike tu, naamini hawatajutia. Uzuri wa Fountain Gate, licha ya kukupa furaha ya matokeo, inakuburudisha uwanjani, sababu tuna vyuma kweli kweli. Juzi tumemtambulisha mchezaji kutoka timu ya taifa ya Zimbabwe, tumemtambulisha pia mchezaji kutoka timu ya goalkeeper kutoka timu ya taifa ya Kenya, lakini pia tutakuja kukitambulisha chuma saa 10 kamili za jioni. Huyo pia ni anatoka timu ya taifa. Yaani sisi tunahakikisha ili uje kucheza Fountain Gate Princess ni lazima ucheze timu ya taifa. Sijui umeelewa? Kwa hiyo huyo ambaye pia tunamtambulisha saa 10 kamili za jioni pia anatoka kwenye timu ya taifa. Sijui umeelewa kaka? Sasa utachagua kati ya mchele na chuya ni ipi?
Ugumu ambao wa dabi unaosema ndio chanzo cha kusababisha mkatoka Dodoma mkaenda kuweka kambi Morogoro na sasa hivi mmerejea Dar es Salaam. Maandalizi yote kwa sababu kutokana na ugumu wa mchezo.
Of course itakuwa mechi nzuri na ngumu, naamini hata wao wenyewe mpaka sasa hivi wana hofu kubwa sana kwamba Fountain Gate wana jambo gani wamelipanga kwao. Sisi hatuna jambo kubwa kwao, tumelipanga zaidi ya ushindi tu, na hiyo ndio target yetu kubwa. Tunawaheshimu Simba Queens, lakini tunajua ni mchezo mkubwa ambao Watanzania wengi wapenda soka la wanawake na wapenda soka kwa ujumla watatamani kuutazama. Kwa hiyo tumefanya maandalizi hayo, kila kitu kiko vizuri, wachezaji wana spirit kubwa, wachezaji wana morali kubwa, wachezaji wanautaka mchezo, wachezaji wanataka kufahamu, wanataka kutoa ile dhana ya kwamba tukikutana na Simba Queens tunapoteza. Hata wao wenyewe wanautaka huu mchezo. Kwa hiyo sio kwamba ni ugumu wa dabi, na siku zote dabi inakuwa ngumu, hakuna dabi rahisi. Yeah. Kwa hiyo naamini kabisa maandalizi yetu yanaendelea vizuri, na jana pia tumepata wakati mzuri sana wa kufanya mazoezi kwenye dimba la Uhuru ambako ndio mchezo utakapokwenda kupigwa siku ya tarehe 4. Kwa hiyo kila kitu kiko sawa na hatuwahofii Simba Queens.
Tunawaheshimu Simba Queens kwa sababu hatuna timu yoyote Tanzania bara hii tunayoihofia, ila tunawaheshimu kwa sababu siku zote unapokwenda kucheza na mpinzani wako yoyote, kwanza kitu cha kwanza cha mchezo unachotakiwa kukizingatia ni respect. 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 Nimepatia? Kiingereza kidogo kinanipiga chenga. Kwa hiyo heshima ya mchezo, lazima umuheshimu mpinzani wako, aidha yuko chini ya msimamo wa ligi ama anaongoza ligi. Kwa hiyo sisi tunachokiangalia ni heshima ya Simba Queens. Tutawaheshimu kama timu kubwa, kama timu bora, kama timu yenye upinzani mzuri, lakini hatuwezi kuwaogopa na hatuna hofu yoyote juu yao. Zaidi tunawaheshimu. Na naamini hata wao wenyewe wana hivyo vitu viwili. Wao wanatuhofia na kutuheshimu pia.